Nitakulinda mpaka kufa.
Elewa mapinduzi, bado mdogo na wazazi wako wote wamekufa wewe.
Na naahidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Mtu hawi kwa mkumbo, yaani si kwa sababu rafiki yako ni mwana CCM basi na wewe umekuwa mwana CCM, au mkeo mwana CCM basi na wewe umemfuata mkeo kujiunga na CCM. Wanachama wa CCM umejengwa katika msingi wa imani na itikadi. Maana yake lazima uifahamu kwanza, alafu ukishaifahamu useme mimi nakubaliana nayo au la. Uongozi huu wa awamu ya tano, kitu kimoja umetusaidia sana ni kuweza kuielewa itikadi na imani ya chama chetu na kuiishi. Kwa hiyo hata wanachama wote wa CCM, wanachama wao unajengwa katika msingi wa kiitikadi na kiimani. Nitasema kwa uchache, alafu baadaye nitawauliza kama kweli mnamaanisha mnapenda kujiunga na chama chetu. Sababu nafahamu kazi nzuri tumefanya chini ya ndugu Magufuli na watu wengi wana mahaba mazito. Inazungumzia imani ya CCM.
Eya.
Inasema Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa.
Kwani nitaweka gari nyingine au
Kabla hamjajiunga na CCM, huu ni msingi mkuu kwenye chama chetu. Kila mwana CCM au anayeomba kuwa mwana CCM ni lazima aamini binadamu wote ni sawa. Hakuna tajiri wala maskini. Kija kwenye CCM sisi wote ni sawa. Na msingi huu wa kiimani ndio tunautumia chama kuishi, kuenenda na kutoa maelekezo kwa serikali. Tulipofanya uamuzi wa kupeleka watoto shule na kutoa elimu bila malipo, msingi wake ilikuwa watoto wa maskini na matajiri wasiikose fursa ya elimu kwa utofauti wa kipato cha wazazi wao, ila wote wakakutane darasani wakachuane na kutofautiana kwa umakini na umahiri wa masomo darasani na sio hali zao. Leo hii watoto wengi wa Kitanzania wamepata nafasi ya kwenda shule darasa la kwanza mpaka elimu ya sekondari. Ibara ya 4 ibara ndogo ya pili inasema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Katika uongozi wa awamu ya tano, mnafahamu tumetoa maelekezo kwa kina mama wajawazito matibabu bila malipo, watoto chini ya miaka 5 matibabu bila malipo, wazee zaidi ya miaka 60 Chama cha Mapinduzi kimeelekeza pia bila malipo. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa, makundi haya nimeyataja, ni watu ambao tunatakiwa tuthamini utu wao. Utu ndio msingi wa ubinadamu. Lakini ibara ya 4 ibara ndogo ya 3 nasema ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Mmeona kazi kubwa inayofanywa na Rais John Pombe Joseph Magufuli kukusanya mapato, kukusanya kodi na kutoa maelekezo ya kutumia kodi inayolipwa na Watanzania kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa uwajibikaji wote, kuhakikisha kwamba tunatoa maendeleo kwa haraka kwa watu wetu wa Tanzania. Sisi tunaamini kwenye Chama cha Mapinduzi tukiweza kufanya kazi nzuri sana ya kukusanya mapato, kuweka mazingira mazuri ya kodi, kutoa elimu ya kila mtu aweze kulipa kodi ambaye anastahili kulipa, tutaweza kujitegemea ndani kwa kufanya mambo makubwa yanayoleta maendeleo kwa watu wetu pasina kutegemea mataifa na taasisi nyingine ambazo kutusaidia kwao kwetu huenda kunatweza utu wa watu wetu wa Tanzania. Kipindi hiki cha uongozi wa awamu ya tano, iko mara nyingine tumekataa misaada tu kwa sababu ilikuwa haiakisi maadili na miiko ya taifa letu la Tanzania. Hiki nilichowasomea kwa pamoja ni imani na itikadi yetu. Lakini nyinyi mnafahamu imani maana yake nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Wale sijacho.
Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tuna uhakika ya kwamba sasa na siku si nyingi zijazo usawa wa binadamu halitakuwa swala la mjadala tena. Tuna hakika, hata kwenye baadhi ya maeneo bado hatujaweka mambo sawa, lakini tuna hakika. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sisi tumeshaona usawa wa binadamu katika taifa la Tanzania kulingana na kazi kubwa tunayoifanya leo hii, na ushahidi unaonekana. Makofi mengi kwa wana CCM.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.